Masala ya kumwadhinia mtoto. Mtoto anapozaliwa, wazazi wengi siku ya kwanza tu ile ile wanakimbia, basi anaitwa baba, anaitwa ammi au mjomba, kisha anamwadhinia ule mtoto, anamwadhinia katika sikio lake la kulia, na kuna riwaya inayosema kwamba anamfanyia iqama, anamkimia katika sikio lake la kushoto. Hadithi ambayo inaitumika katika masala ya kumwadhinia mtoto ni hadithi moja tu ambaye ameipokea Imam Abu Daud kama alivyotaja Ibn al-Qayyim al-Jauzi kwenye kitabu chake Tuhfatul Wadud ala Ahkami al-Maulud. Ni hadithi moja tu kwamba Mtume alimwadhinia mjukuu wake Al-Hasan ambaye ni mtoto wa Sayyidina Ali, lakini hakuna hadithi Mtume aliwahi kumwadhinia Hussein. Hakuna hadithi Mtume mwenyewe amewahi kuwaadhinia watoto wake. Hakuna hadithi kama hii. Mtume alikuwa na watoto saba: Abdullahi, Qasim, Ibrahim, Ummul Kulthum, Ruqayya na Zainab, kisha Fatma. Hakuna hadithi hata moja Mtume amewahi kuwaadhinia watoto wake, wala hakuna hadithi hata moja maswahaba wamewahi kuwaadhinia watoto wao. Hadithi ambayo inaitumiwa ni hii moja tu, kwamba Mtume alimwadhinia mjukuu wake Al-Hasan, na hii hadithi wanasema wanazuoni ni dhaifun jiddan, na wengine wakasema kwamba ni hadithi ambayo ni maudhu, anasingiziwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndo hapa kuna rai ambayo inatoka kwa baadhi ya watu, wanasema kumwadhinia mtoto ni kitu muhimu, kwa sababu iwe jambo la kwanza atakapokuja duniani huyu mtoto, atakachosikia cha kwanza ni jina la Mola wake, Allahu akbar, Allahu akbar. Hii ni rai. Kwa hivyo ni jambo nzuri ili wanavyosema baadhi ya watu, umefahamu? Hii ni rai ya watu tu, lakini ndugu zangu, sisi sote hapa tuliadhiniwa. Nakumbuka tukiwa wadogo tumeambiwa kwamba tumeadhiniwa, na mpaka leo Waislamu wengi bado wanaendelea kuadhinia watoto wao, na wakati mwingine inafika mtoto anakuwa mtundu, anakuwa mjeuri, asikii maneno, mpaka mjomba anauliza nani alimwadhinia huyu mtoto huyu, anatakana kuadhiniwa tena huyu. Nakumbuka familia moja aliambiwa inatakana kuadhiniwa tena, mama akatumana imamu wa msikiti aitwe mara ya pili, mtoto akaadhiniwa tena mara ya pili, na tayari ana umri wa miaka 5. Sasa adhana ndo ambayo inalaumiwa sasa, kwamba adhana ndo ambayo inaonekana ikuwa sawa. Wanakosa kumlea mtoto wao sivyo, wanamlea mtoto kinyume, alafu baadaye wanakuja kusingizia adhana. Kwa hiyo masala ya kuadhinia mtoto si katika sunna, ndugu zangu, imebaki katika mazoea tu, tumekuwa ni kitu ambayo tumezoea, lakini katika sunna hakuna hadithi ambayo ni sahihi ambayo inazungumzia mambo. Dua silahul mu'min, dua ni silaha ya Muislamu mahali popote alipo, dua ni silaha yake. Katika haki ya mtoto ya tatu, ndugu zangu, ambayo tunafaa kujua ni baada ya huyu mtoto kuzaliwa. Akishazaliwa ile siku ya saba anachinjiwa mnyama inaitwa akika, kisha ananyolewa nywele siku ya saba na anapewa jina. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi ambayo ni sahih, kullu ghulamin murtahinun biaqiqatihi tudbah anhu yawm as-sabi' wa yuhlaq ra'suhu wa yusamma. Hii hadithi ameipokea Imam Ibn Majah ambaye ni sahih. Mtume anasema inapofika siku ya saba yule mtoto anachinjiwa mnyama wa akika. Tunachinja mnyama wa akika kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, Mtume anasema kullu ghulamin murtahinun biaqiqatihi, kila kijana anayezaliwa, kila mtoto anayezaliwa yuko ndani ya rahani, amefungwa, anaachwa huru kwa kuchinjiwa mnyama siku ya saba. Katika riwaya nyingine, ama saba ya pili ama saba ya tatu. Baada ya saba ya tatu ikipita, hujamchinjia bado, hujapata uwezo, siku nyingine yoyote ambayo utakayepata uwezo utamchinjia. Na mtoto wa kiume anachinjiwa mbuzi mbili ama kondoo wawili, na mtoto wa kike anachinjiwa mbuzi mmoja ama kondoo mmoja. Kwa hivyo anaachwa huru. Wanasema baadhi ya wanazuoni, unachinja mnyama kwa sababu ule mtoto bado amejikunja kunja, vitu vyake vimefungana, macho yake haijafunguka, bongo lake bado iko giza, mishipa yake, mifupa yake. Kwa hivyo anafunguliwa katika njia hii. Kukaa ndani ya tumbo katika fuko la uzazi miezi 9 sio jambo la mchezo.
Na sababu ya pili ya kuchinja mnyama siku ya saba ama saba ya pili ama saba ya tatu, ambapo saba ya kwanza ndio bora kuchinja mnyama, ni kutoa shukurani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku kiumbe kama wewe, tena saa nyingine anafanana na wewe, macho yake kama yako, pua yake kama yako, rangi yake kama yako, nywele zake kama yako, mikono yake. Wewe ukimwangalia yeye unajiona wewe. Si neema hii ndugu zangu? Hata watu wakiona wanasema bana fulani mashallah anafanana na baba yake, fulani anafanana na mama yake. Neema kubwa hii ndugu zangu. Angalau utoe shukurani kwa kumwaga damu ya mnyama. Kisha katika hiyo siku ya saba ananyolewa nywele, na ile nywele Mtume anataja katika hadithi nyingine inakwenda kupimwa ndani ya ratili, inapimwa katika ratili. Ile grama ambayo inaipatikana kutokana na hiyo nywele itatolewa sadaka ya fedha. Fedha maana yake ni silver. Mfano amenyolewa nywele ikapimwa katika ratili, nywele yote iliyopimwa katika ratili ni gramu moja. Gramu moja ya silver, gramu moja ya fedha ni shilingi 600 ya Kenya. Basi unatolea sadaka shilingi 600. Unatolea sadaka shilingi 600. Ndio unaona ni muhimu sana, wanasema wanazuoni, unyoe mtoto wa nywele siku ya saba. Usicheleweshe baada ya hapo, kwa sababu ukichelewesha ile nywele itakuwa kubwa, kisha itakuwa ni nzito kwenye ratili. Umefahamu? Lakini hapa tupate kufahamiana ndugu zangu, kama walivyoeleza wanazuoni, na hii ndio kaulu rajih, mtoto anayenyolewa nywele ni mtoto wa kiume, si wa kike. Mtoto wa kike hanyolewi nywele anapozaliwa, ni mtoto wa kiume ndio ambaye ananyolewa nywele. Yaani maana yake Mwenyezi Mungu ameilinda nywele ya mwanamke, bado yeye ni mdogo. Ndio unaona hata wanawake wakwenda kutekeleza ibada ya haji ama umra, wakimaliza hija yao ama umra wao, wakishamaliza sa'i Safa wal Marwa, wanawajibika kukata sehemu ndogo tu ya nywele kwenye inchi ya nywele chini. Lakini mwanamme akinyoa kipara, Mtume amemwombea msamaha mara mbili, na akipunguza Mtume amemwombea msamaha mara moja. Kwa hivyo kunyoa kipara kwa mwanamme hata akienda kufanya ibada ya hija ndo bora zaidi. Lakini mtoto wa kike hanyolewi nywele ndugu zangu. Leo Waislamu wengi hawajui hiyo, wanamnyoa mtoto wa kike nywele, na hii hairuhusiwi katika dini. Kisha anapewa jina nzuri, apewe jina nzuri. Unaweza ukampatia jina siku za kwanza, siku ya saba ndio bora zaidi, kama Mtume sallam alivyoweza kuelekeza. Na khairul asma Abdullahi wa Abdurrahman wa Muhammad, hizi ndio majina bora. Muite mtoto wako kwa jina nzuri, maana yake unamuita huyu mtoto kwa jina fulani ili awe kama fulani. Mimi namuita kwa jina ya Muhammad ili awe kama Muhammad, namuita kwa jina ya Abubakar ili awe kama Abubakar, jina ya Umar, Uthman, Ali, na hivyo hivyo wengine, jina ya Fatma, Khadija. Tuwaite watoto wetu majina mazuri mazuri, ndugu zangu.